Shukuru kwa kujiunga na mimi, na huu ni muda wangu mimi na wewe kufahamu yale mambo ya sports na sehemu yetu hii tunayokutana kila siku tunapaita Viwanjani Clouds Habari. Karibu, mimi naitwa Jacob Mbuya. Kampuni ya OnePlus na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania limezindua mashindano ya mpira wa miguu kwa vijana kuanzia miaka 9, 11, 13 yatakayofanyika viwanja vya Gymkhana Novemba 2, na matembezi ya mbio za hisani kwa ajili ya kuwasaidia akina mama wenye saratani ya matiti kufanyika Oktoba 14 katika viwanja vya Green jijini Dar es Salaam. Fatuma Likwata yeye ametuandalia taarifa hii, anakuja kuisoma hapa.
Jumamosi ya tarehe 5 mwezi huu, Tanzania imeingia kwenye historia ya vitabu vya soka barani Afrika baada ya kushuhudia timu ya taifa ya vijana wenye umri wa chini ya miaka 20 wakitwaa kombe la CECAFA, na hii imetokana na uwekezaji kwa vijana.
Dar es Salaam Independent School.
Versus Aga Khan Primary School.
Ndiyo maana kampuni ya OnePlus kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF wametambulisha mashindano ya mpira wa miguu kwa vijana kuanzia miaka 9, 11 na 13 yatakayoitwa Dar Youth Cup. Katika uzinduzi huo uliohudhuriwa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam Almas Kasongo, ameeleza umuhimu wa mashindano ya vijana hapa nchini.
Lakini sisi kama mkoa ambao tunawajibika kwa TFF, ambao kiutaratibu tunatekeleza mpango mkakati wa TFF, unaweza ukaona pale katika mpango mkakati kazi wa TFF katika ile best 11 ya President Karia kuna eneo la youth development, na unapozungumza youth development ni katika mambo manne ambayo mpira wanayahitaji sana.
Na sisi kama TFF tuseme tu kwamba tutakuwa na ninyi kuanzia hapo ambapo mmeanza na kuhakikisha kwamba hii safari inakuwa na mafanikio ili mwisho wa siku tuweze kuukomboa mpira wa nchi yetu, lakini pia tuweze kuishi kwenye ile nchi ambayo tunakuwa tunafikiria kwamba tunaweza tukaishi siku moja.
Kwa upande wa waandaaji OnePlus chini ya mkurugenzi wao Fina Mango ametaja mipango yao ya kuinua soka la vijana hapa nchini na kuelezea dhumuni la kuanzisha mashindano hayo.
Maono yetu ni kuona kwamba mashindano yetu haya ya Dar Youth Cup yanakuwa, yanapanuka na hatimaye hata kuwa regional event.
Vituo 18 tayari wamethibitisha kushiriki mashindano haya yatakayofanyika Novemba 2 kuanzia saa 3 asubuhi hadi 12 jioni katika viwanja vya Gymkhana. Na katika kuwasaidia kina mama waliogundulika kuwa na saratani ya matiti, kampuni ya Coca-Cola Kwanza kupitia maji ya Dasani imeungana na taasisi isiyo ya serikali ya Tanzania Breast Cancer Foundation TBCF kuandaa matembezi na mbio za hisani Oktoba 14 mwaka huu. Mbio hizo ambazo zitashirikisha kilomita 5 na 9 zitafanyika katika viwanja vya Green Oyster Bay, na mratibu wa TBCF Kisa Mwakatobe na meneja biashara na masoko wa Coca-Cola Kwanza Wahida Mbaraka wanaeleza zaidi.
Na sisi kampuni ya Coca-Cola Kwanza kupitia kinywaji chetu cha maji yanayojulikana kwa jina la Dasani tunaamini kabisa ili kampuni iweze kukua ni lazima jamii inayotuzunguka iwe yenye afya thabiti, kuhakikisha kuna maendeleo kwenye hiyo jamii. Na mojawapo kati ya tamaduni zetu kama kampuni ni kuhakikisha kabisa tunarudisha kwa jamii kupitia yale mapato ambayo tunayapata.
Na lengo kuu hasa la matembezi kama ni kuendelea kuielimisha jamii kwamba tatizo la saratani ya matiti bado lipo. Kwa Tanzania tunajua kwamba inafuatia baada ya ile saratani ya shingo ya kizazi kuondoa kina mama. Vifo vingi vinasababishwa na saratani ya vizazi na inafuatia na hii saratani ya matiti. Kwa hiyo tatizo bado lipo. Kwa hiyo tunapofanya matembezi kama haya, nyie waandishi wa habari mnatusaidia sana kuwaelezea wale ambao watashindwa kufika.
Ada ya kushiriki katika mbio hizo ni 30,000 kwa watu wazima na 15,000 kwa watoto.
Nikushukuru kwa taarifa hiyo na tumalizie na kimataifa. Ratiba ya upangaji wa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na hatua ya makundi michuano ya kombe la shirikisho kufanyika usiku wa leo. Klabu ya AC Milan imemtangaza Stefano Pioli kuwa kocha wao mpya. Asante kwa kuungana nami na ningeomba nikualike tena hapa kesho saa 1:30 za usiku. Naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Godfrey Solo na timu nzima kutokea chumba cha habari. Alamsiki.